Na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
And may the Lord bless the reading of his word.
Mungu alibariki neno lake.
The title of my message this morning is The Lord is My Shepherd.
Na ujumbe wa neno letu asubuhi ya leo unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Life is not an easy journey.
Maisha sio safari nyepesi,
The road is not always smooth.
na njia yake si mara zote imenyooka,
And the conditions of our lives are not always favorable.
na hali za maisha yetu sio kila wakati zinapendeza,
And many dangers may lie in the way of our lives.
na katika njia ya maisha yetu wakati mwingine kuna hatari mbele yake.
Yes, while life may contain joys,
Ni kweli maisha yetu yanaweza kuwa na nyakati za furaha,
it can also be plagued with sorrows.
lakini wakati mwingine yanaweza kugubikwa na huzuni.
It can be sometimes confusing
Wakati mwingine yanaweza kuwa yanachanganya,
and even at other times terrifying.
na wakati mwingine yanaweza kuwa yanaogopesha.
And in such unpleasant and difficult experiences of life,
Na katika nyakati hizo ngumu za maisha,
we often get discouraged.
mara nyingi tunakatishwa tamaa, tunapoteza tumaini.
We lose hope. And therefore, every now and then, it becomes necessary to hear a word of encouragement.
Na hivyo kila wakati inakuwa ni muhimu kusikia neno la kutiwa moyo.
Well, this morning I have a word of encouragement for you.
Asubuhi ya leo ninalo neno la kukutia moyo.
The Lord is your shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wako.
I said the Lord is your shepherd.
Nimesema Bwana ndiye mchungaji wako.
Oh, come on now. The Lord is your shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wako.
And because he is your shepherd,
Na kwa sababu yeye ndiye mchungaji wako,
you will not be in want.
hautapungukiwa na kitu.
We have a family altar every evening at our house.
Pale nyumbani kwetu kila jioni tunakuwa na ibada ya pamoja.
So one evening this week,
Kwa hiyo katika moja ya hizo ibada wiki hii,
during our family evening worship,
katika ibada zetu za pamoja jioni pale nyumbani kama familia,
my wife has prepared a lot of scriptures which she wrote out on a A4 size piece of paper and laminated them, and would usually have them on the table after the meal. During prayer time, we pick one scripture and we read out aloud together as a family.
mke wangu ameandaa listi, orodha ya maandiko mengi ambayo ameyaweka katika karatasi size ile ya A4 na amelaminate vizuri. Kwa hiyo tunaweka pale ile karatasi mezani, na kila jioni huwa tunachagua neno mojawapo na kulisoma.
So this evening it was Psalm 23.
Kwa hiyo jioni ile ilikuwa tunasoma Zaburi ya 23.
And as we read that psalm,
Na tulipokuwa tunaisoma Zaburi ile,
and as the words that in Psalm 23 sank in my spirit,
na yale maneno yaliyopo kwenye Zaburi hiyo yalipozama katika roho yangu,
the Lord ministered to me personally in a very, very unique way.
Mungu alinihudumia mimi kibinafsi kwa namna ya pekee mno.
I left the rest of the family at the table and I went to my room and knelt down and worshiped God, soaked in tears, thanking Him for what He does for me.
Niliondoka pale mezani, nikaacha watu wote wanaendelea kwa ibada, nikaingia chumbani mwangu, nikapiga magoti na kuanza kumshukuru Mungu kwa machozi yakitiririka.
And so through that experience, I got a message for you this morning.
Kwa hiyo kupitia uzoefu huo nimepata ujumbe kwa ajili yako asubuhi ya leo.
Thank God for family worship.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada za familia.
Even sermons can come out of it.
Hata mafundisho ya neno yanaweza kutoka kwenye hizo ibada.
So I'm here this morning to tell you that the Lord is your shepherd.
Kwa hiyo niko hapa kukuambia asubuhi ya leo, Bwana ni mchungaji wako.
Psalm 23 is a profound source of comfort and guidance and hope.
Zaburi ya 23 inatupa maneno ya faraja na maongozi na tumaini.
It depicts God as a good shepherd
Inamwelezea Mungu kama mchungaji mwema
and a gracious host.
na mwenyeji aliyejawa na neema na ukarimu.
He cares for his own people as a shepherd cares for his sheep.
Anawatunza watu wake kama vile mchungaji anavyotunza wale kondoo.
And he provides for his people as a gracious host provides for his guests.
Na anawapatia watu wake mahitaji yao kama vile ambavyo mwenyeji watunza wale wageni wa nyumbani kwake.
So that is the picture we get of God in Psalm 23.
Kutoka katika Zaburi ya 23, hiyo ndiyo picha tunaoipata kuhusiana na Mungu wetu.
And I want us to look at God from those two perspectives this morning.
Na ningependa asubuhi ya leo tumtazame Mungu kutoka katika mitazamo hiyo ya aina mbili.
Let's look at God as a good shepherd
Tumtazame Mungu kama mchungaji mwema
and see what are the implications of that to us.
na tuone hiyo inamaanisha nini kwetu sisi.
And let's look at him as a gracious host who prepares a great banquet for us.
Lakini pia tumwangalie kama mwenyeji aliyejawa na neema na ukarimu ambaye anatuandalia karamu sisi kama wageni wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I have a couple of points that I would like to walk you through.
Kwa hiyo nina point kadhaa ambazo ningependa nikupitishe.
First, under God as a good shepherd.
Ya kwanza, tunatazama tukimwangalia Mungu kama mchungaji mwema.
The psalmist represents his relationship to God as a sheep to his shepherd.
Mtunga Zaburi anaelezea mahusiano yake na Mungu kama vile mahusiano ya kondoo na mchungaji.
And in that shepherd-sheep relationship,
Na katika mahusiano hayo ya kondoo na mchungaji,
he lacks nothing.
hapungukiwi na chochote.
He does not lack any rest.
Hakosi pumziko,
He does not lack any guidance.
hakosi kuongozwa,
And he does not lack any safety.
hapungukiwi na salama.
So he boldly declares, the Lord is my shepherd.
Kwa hiyo anatangaza kwa ujasiri kwamba Bwana ni mchungaji wangu.
So point number one,
Kwa hiyo jambo la kwanza,
God is my loving shepherd and I am his sheep.
Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu nimpendaye na mimi ni kondoo wake.
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu mno.
The Lord is my loving shepherd,
Bwana mchungaji wangu nimpendaye, anipendaye,
anipendaye rather, and I am his lowly sheep.
na mimi ni kondoo wake mwaminifu.
This phrase, the Lord is my shepherd,
Sentensi hiyo Bwana ni mchungaji wangu
expresses trust and reliance on God's guidance,
inaelezea kumtumaini na kumtegemea Mungu katika maongozi yake, kutegemea ulinzi wake
on God's protection, and on God's provision.
na pia upaji wa kimungu.
It's a powerful declaration of faith and dependence on God.
Ni tangazo la nguvu la imani na kumtegemea Mungu,
Putting trust in God's care.
kuliweka tumaini letu kwake Mungu wetu,
By likening God, the way he takes care of us, in the same manner a shepherd takes care of the flock.
kwamba Mungu anatutunza kwa namna ile ile ambayo mchungaji anatunza kundi lake,
Always ensuring their safety and their protection.
mara zote kuhakikisha kwamba wako salama na wanalindwa vizuri.
I grew up as a little shepherd boy
Mimi nimekuwa kama kijana mchungaji
who would take out the herds of my family to graze.
ambaye nilikuwa ninapeleka ile mifugo ya familia yangu kwenda machungani.
We had goats, and goats are notorious.
Tulikuwa tunafuga mbuzi, na mbuzi wakati mwingine ni wana shida,
And we had sheep,
na tulikuwa na kondoo
which are usually mellow.
ambao mara zote ni wanyenyekevu.
And we had cows
Tulikuwa na ng'ombe na punda.
and donkeys. So I understand the whole dynamics involved in the life of a shepherd and sheep.
Kwa hiyo naelewa sana tunapozungumza kwa habari ya mahusiano ya mchungaji na kondoo.
Sheep need guidance.
Kondoo wanahitaji kuongozwa, wanahitaji kulindwa,
They need protection as well as a provision.
na vile vile wanahitaji kupatiwa mahitaji yao.
So the psalmist, which is David, says, the Lord is my shepherd.
Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi hii Daudi anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu.
And I want you to Take note of the fact that the emphasis there is on the word my.
Na ningependa utazame kwa umakini, msisitizo hapo upo kwenye hilo neno wangu.
He is not saying the Lord is our shepherd, even though it is our shepherd.
Hasemi kwamba Bwana ni mchungaji wetu, ingawa kweli ni mchungaji wetu.
He says the Lord is my shepherd.
Anasema Bwana ni mchungaji wangu.
And that emphasizes how deeply personal and close his relationship with God was.
Na hiyo inatuonyesha msisitizo kwa namna gani mahusiano yake na Mungu yalikuwa ni ya kina na ya kibinafsi sana.
He is telling us that the Lord our God is not only a corporate God,
Anatuambia kwamba huyu Bwana Mungu wetu sio Mungu wa ushirika mzima tu,
He is also a personal God.
lakini pia yeye ni Mungu wa mtu binafsi binafsi.
He is not only our God, but He is my God.
Sio tu kwamba yeye ni Mungu wetu, lakini ni Mungu wangu.
He is your God.
Yeye ni Mungu wako.
Oftentimes we tell people, may the God of Abraham and Isaac and Jacob bless you.
Mara nyingi tunawaambia watu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akubariki.
I have experienced him enough to have the confidence to tell you, may the God of Ole bless you.
Mimi nimemuona Mungu kwa namna nyingi ambazo nina ujasiri wa kukwambia Mungu wa Ole akubariki.
May my God bless you.
Mungu wangu akubariki.
And this morning, I release upon your life the blessing of my God. May my God bless you.
Yes. Na asubuhi ya leo ninaachilia baraka za Mungu wangu. Mungu wangu akubariki.
May my God bless you.
Mungu wangu akubariki.
Because I know him.
Kwa sababu ninamjua yeye.
I know he blesses.
Ninamjua anabariki watu wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
So point number one, he is my loving shepherd and I am his sheep.
Kwa hiyo pointi ya kwanza, yeye ni mchungaji anipendaye na mimi ni kondoo wake.
And because he is my shepherd
Na kwa sababu yeye ni mchungaji wangu na mimi ni kondoo wake, ananijali, ananiongoza, ananitunza,
and I am his sheep, he cares for me. He guides me. He protects me. He provides for me.
ananipatia mahitaji yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And therefore I shall not fear,
Kwa hiyo sitaogopa
and I shall not be in want,
na sitahitaji ama kupungukiwa na chochote, kwa sababu Mungu wangu ambaye yeye ni mchungaji wangu,
because my God, who is my shepherd, his name is also El Shaddai,
jina lake yeye ni El Shaddai,
which means an all-sufficient God.
anamaanisha yeye ni Mungu utoshelevu wangu.
He has everything that I will ever need in this life.
Yeye anacho kila kitu ambacho ninahitaji kwenye maisha haya.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
Point number two,
Jambo la pili,
I shall not lack anything.
sitapungukiwa na kitu.
The result of God being my shepherd
Matokeo ya Bwana kuwa mchungaji wangu
and the result of me, his sheep, being the beneficiary of his care
na matokeo ya mimi kama kondoo kuwa kama mnufaikaji wa matunzo yake
is that I shall not be in want.
ni kwamba sitapungukiwa na chochote.
Without a shepherd, the sheep lack everything.
Pasipokuwa na mchungaji, kondoo anakosa vyote.
They are helpless,
Atakuwa hana msaada, hawezi kujitetea
defenseless, and unable to take care of themselves.
na hawezi kujitunza mwenyewe.
But under the shepherd's care,
Lakini chini ya matunzo ya mchungaji,
all their needs are abundantly met.
yale mahitaji yao yote yanaweza kupatikana.
And so it was to David.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi,
And so it is to all of us believers in Jesus Christ, our greatest shepherd.
na ndivyo ilivyo kwa sisi wote waamini ndani ya Yesu Kristo mchungaji wetu.
Under the watch care of all of our all-sufficient God,
Chini ya uangalizi wa Mungu wetu huyu mwenye utoshelevu wote,
a God who never changes, all our needs are met.
Mungu ambaye habadiliki, mahitaji yetu yote yanapatikana.
All of God's sheep shall not be in want.
Kondoo wote wa Mungu wetu hawatapungukiwa na chochote, hawatapungukiwa na kitu
They will lack nothing that is good and necessary for them to enjoy life.
ambacho ni cha muhimu na chema ili wao waweze kufurahia maisha.
Jamani, Mungu ametupa maisha tuyafurahie, sio tuishi bora maisha.
God has given us this life to rejoice and be happy in it.
So I am here to remind you this morning, the Lord is your shepherd.
Niko hapa nikukumbusha asubuhi ya leo, Bwana ni mchungaji wako
And he has everything you will ever need.
na yeye anacho vyote vile ambavyo unavihitaji,
And you are his child.
na wewe ni mtoto wake.
In acknowledging God as our shepherd,
Na tunapomtambua Mungu kama mchungaji wetu,
in acknowledging him as our guide,
tunapomtambua yeye kama kiongozi wetu,
in acknowledging God as our protector,
tunapomtambua yeye kama mlinzi wetu
and in acknowledging God as our provider,
na kumtambua yeye kama mpaji wetu,
we find contentment and fulfillment
tunapata ule utoshelevu
in knowing that all our needs are met in him.
tukijua kwamba mahitaji yetu yote yanapatikana ndani yake.
Even during those moments where it seems like everything in your life has been vurugikad,
Hata katika zile nyakati ambazo unaona kila jambo kwenye maisha yako limevurugika,
in the middle of a mess,
katikati ya hali hiyo
you can lift your head high,
unaweza ukainua kichwa chako juu
push your chest out,
na ukapeleka kifua chako mbele
and declare confidently
na ukatangaza kwa ujasiri kwamba hata katika hali hii Bwana ni mchungaji wangu.
that even in this situation, the Lord is my shepherd. Hallelujah.
Haleluya.
And I shall lack nothing.
Na mimi sitapungukiwa na kitu.
Point number 3.
Jambo la tatu,
I shall not lack rest.
sitapungukiwa na pumziko.
You know, rest does not only mean having your body in a state of inactivity.
Unajua, pumziko haimaanishi tu kuwa katika ile hali ambayo mwili wako hauna shughuli mbalimbali unazofanya.
It means that sense of having your soul in a state of tranquility, undisturbed and assured.
Inamaanisha nafsi yako kuwa katika ile hali ya burudiko na utulivu.
So there may be a turbulence going around.
Kwa hiyo yawezekana ikawepo dhoruba inaendelea imekuzunguka.
Yesterday evening, it rained with a lot of storm. There were strong winds blowing.
Jana jioni ilinyesha mvua ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mkali sana.
And I sat in my office at home.
Na nilikuwa nimeketi ofisini kwangu pale nyumbani.
Right before my eyes outside, I have two tall avocado trees.
Pale mbele ya macho yangu nje ya nyumba kuna miti mirefu sana ya miparachichi miwili.
And as the winds were blowing and the rain was coming down, those trees were swinging back and forth. And I was worried I was going to lose my avocado trees, that they were going to fall down.
Na ule mvua ilipokuwa inanyesha na upepo unapiga, nikawa naona ile miti inayumba hivi na nikawa na wasiwasi inawezekana yale matunda yangu ya maparachichi yatadondoka, na yalikuwa yako tayari kwa ajili ya kuvuna.
So I called my wife, come, let's pray. We need to ask God. Yes, we need the rain, but let it come smoothly.
Kwa hiyo nikamuita mke wangu nikamwambia, njoo tumuombe Mungu, ni kweli tunahitaji mvua, lakini inyeshe kwa utaratibu kidogo.
My avocado trees are about to go down.
Hii miti yangu ya miparachichi naona kama inataka kuanguka.
And she had more faith than me. She was telling me, cool down. They are not falling.
Alikuwa na imani zaidi ya mimi, akaniambia tulia, haitadondoka.
But this kind of rest that I'm talking about is that all the surrounding situations and the circumstances of your life may be in such a turbulence, but still in the Lord your God, your shepherd, you can have your inner rest.
Kwa hiyo aina hii ya pumziko ambayo ninaizungumzia ni hali ile ambayo yawezekana kuna dhoruba zinaendelea kwenye maisha yako, lakini ndani ya nafsi yako unapata lile pumziko ndani ya Yesu.
David says, he makes me lie down in green pastures.
Daudi anasema kwamba Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Yes, he makes me lie down in green pastures.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Naturally, sheep are fearful animals. They are timid.
Kiasili kondoo ni wanyama ambao ni waoga.
They are easily panicked
Ni rahisi kwao kupanic ama kupata hofu pale ambapo wanakutana na mazingira ya kuwaletea hofu.
when they are scared. And in that state, they usually would not lie down to rest.
Na katika hali hiyo mara nyingi hawawezi kulala chini wakapumzika.
And only the presence of a shepherd can assure them the calm they need to make them lie down and rest.
Na ni kwa uwepo tu wa mchungaji ndio ambao unaweza kuwahakikishia ile salama yao ili kwamba waweze kulala salama.
So this speaks of the peace and the satisfaction that can only be found in God.
Kwa hiyo hiyo inaelezea amani na utoshelevu ambao wapatikana ndani ya Mungu pekee.
Only God can provide true satisfaction and peace for his people.
Ni Mungu pekee yake ambaye anaweza kuleta amani na utoshelevu wa kweli kwa watu wake.
So when David says, God is my shepherd and he makes me lay down in green pastures,
Kwa hiyo Daudi anaposema kwamba Bwana ni mchungaji wangu na kando kando ya majani mabichi hunilaza,
he is basically saying that he satisfies my soul with true inner peace and satisfaction.
kwa hiyo kimsingi anasema kwamba Bwana ananitosheleza nafsi yangu na kunipa amani ninayohitaji.
The Bible says one's life is not in the abundance of the things he possesses.
Biblia inasema ya kwamba uzima wa mtu haupo katika mali nyingi alizonazo,
It is found in a close, personal, intimate relationship with God.
lakini unapatikana katika yale mahusiano ya karibu sana na Mungu.
Because the peace that God gives
Kwa sababu ile amani Mungu atoayo
and the satisfaction that God gives
na ule utoshelevu Mungu anaotupatia
is not dependent upon the circumstances of our lives.
hautegemei hali za maisha yetu,
It is dependent upon who God is to you.
lakini inategemea Mungu ni nani kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
David adds, he leads me beside quiet waters.
Daudi anaongeza kwamba kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Quiet waters literally means flowing waters that have been stilled down, that have been calmed down.
Maji ya utulivu inamaanisha kwamba unao mtiririko huu wa maji ambayo kimakusudi kabisa umetulizwa mahali hapo.
Sheep are naturally afraid of running water.
Kondoo mara zote wanaogopa maji yanayotembea.
So usually when a shepherd takes his flock to drink water from a violently running river,
Kwa hiyo mchungaji anapowapeleka kondoo kwenda kunywa maji katika mto ambao unatiririka kwa nguvu,
because sheep are usually afraid of running water,
kwa sababu kondoo wao wanaogopa maji yanayotiririka kwa kasi.
what a shepherd has to do is to take a couple of rocks and dam up the water in a certain area to still the water, to make the water that was violently flowing kind of still, so the sheep may comfortably drink from the stilled water.
Kwa hiyo kitu ambacho mchungaji atafanya ni kuchukua mawe ama miamba ya mawe makubwa na kuweka katika maji hayo yanayotiririka ili kupunguza ile kasi yake, ili kwamba yaweze kuwa na mahali ambapo maji yametuama kwa utulivu.
Those rocks will slow down the stream of the current so that the sheep may be comfortable drinking from the stilled water, quiet waters.
Miamba hiyo itazuia ama kupunguza ile kasi ya maji ili kwamba kondoo hawa waweze kunywa maji katika sehemu ambayo ni utulivu.
So the sheep now may comfortably drink without fear.
Kwa hiyo sasa kondoo wanaweza wakanywa maji bila kuwa na hofu yoyote.
God gives us true abiding peace
Mungu anatupa sisi amani ya kweli
and calls us to drink of his grace daily in our lives.
Na anatuita sisi kunywa katika neema yake kila siku za maisha yetu.
Friends, you see, you want to see one, I want you to understand one thing. Psalm 23 is using symbolic language.
Naomba niwaambie jambo, Zaburi hii ya 23 imeandikwa kwa kutumia lugha ya ishara.
David is using pictures to draw into your imagination what he wants you to see. But basically, he is trying to give you some basic truth about God.
Daudi anatumia lugha hizi za ishara ili kuweza kuleta katika ufahamu wako, lakini kimsingi anazungumzia kweli na uhalisia kuhusiana na Mungu.
So the stilled water speak of peace, the peace that God gives us.
Kwa hiyo yale maji ya utulivu yanaelezea amani ile ambayo Mungu anatupatia.
And the water that the sheep are drinking, I consider it as the grace of God that we drink on our daily basis, life.
Na yale maji ambayo kondoo wanakunywa, mimi naona ni kama ile neema ya Mungu ambayo tunakunywa kila siku ya maisha yetu.
We can enjoy the grace of God every single day of our lives.
Tunaweza kuifurahia neema ya Mungu kila siku za maisha yetu.
And what God usually does
Na kile kitu ambacho Mungu mara zote hufanya ni hiki.
is this. Of course, there are storms raging in our lives.
Ni kweli zipo dhoruba zinapiga maisha yetu.
Of course, the stream of water that we want to drink in life is violently flowing.
Ni kweli kijito cha maji ambacho tutamani kunywa kinatembea kwa kasi sana.
God gives us that peace and quiet of spirit
Mungu anatupa amani na utulivu wa rohoni
by doing one of two things.
kwa kufanya mambo haya mawili.
One, he can command the storm in our lives as Jesus did in Mark 4:39, peace be still.
Na anaweza kutupa amani kwenye maisha yetu kama Yesu alivyoamrisha kwamba nyamaza utulie.
God can command the rough situations of your life to be still and leave you alone.
Mungu anaweza kuamuru hali zenye dhoruba kwenye maisha yako zitulizwe na kukuacha wewe kuwa huru.
God can command your enemies to be scattered from before you.
Mungu anaweza kuamuru adui zako waondoke mbali na wewe.
God can move out of your way those mountains that are in your way.
Mungu anaweza kuondoa mbele ya njia yako hiyo milima ambayo imekusonga mbele yako.
Peace, be still.
Amani iwe juu yako, nyamaza utulie.
And then you have his peace on the inside of you.
Na hapo utaona una amani yake ndani yako.
So that is one thing God can do
Kwa hiyo hicho ni mojawapo ya kitu ambacho Mungu aweza kufanya
in the turbulent moments of your life.
katikati ya zile hali za dhoruba za maisha yako.
The other thing he can do,
Jambo jingine ambalo Mungu hufanya,
he can give you the peace of God that surpasses all understanding right in the middle of the storm.
anaweza kukupatia amani ya Mungu ipitayo akili na fahamu zote hapo hapo katikati ya dhoruba.
Philippians 4 chapters, I mean, Philippians chapter 4, verse 7.
Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 7.
So God can give you rest
Mungu anaweza kukupa pumziko
by commanding the situations that are causing you unrest to be removed from your life.
kwa kuamuru zile hali kwenye maisha yako ambazo zinakuletea taabu na shida ziondolewe kwenye maisha yako.
Or sometimes he may let the situation continue to prevail,
Ama wakati mwingine anaweza akaiacha hiyo hali iendelee,
but he gives you victory and his peace that surpasses all understanding.
lakini atakupatia ushindi na amani yake ambayo inapita akili na fahamu zote.
Hivi unajua nini maana ya Mungu kukupa amani yake ipitayo ufahamu wote?
Do you know what does it mean for God providing to you his peace that surpasses all understanding?
It's like you are going through a situation that is enough. It is bad enough to cause you to go crazy, but you are not crazy.
Ni kana kwamba unapitia hali fulani ambayo inatosha kabisa kukufanya uchanganyikiwe, lakini uko pale haujachanganyikiwa.
You are going through a situation that is enough to cause you unrestlessness, but you are not restless. You are restful right in the middle of that situation.
Unapitia hali ambayo kabisa inafaa ikuletee kuchanganyikiwa, lakini upo pale umetulia katikati ya hali hiyo mbaya.
And people who are looking at your life from the outside, sometimes they go, is he okay? A normal human being under such a situation would not behave like the way she is behaving.
Na watu ambao wanakuangalia wewe wanaweza wakawa wanajiuliza, je, kweli huyu ni mtu wa kawaida? Lakini mtu wa kawaida katika hali hii asingekuwa kama yeye alivyo.
What they don't understand is that you are really not normal. You are supernormal because the supernormal God is with you and He is doing the supernatural right in the middle of the natural.
Yes. Kitu ambacho wao hawaelewi ni kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi katika viwango vya kiroho na Mungu yuko hapo pamoja nawe.
He leads me beside quiet waters.
Kando ya maji ya utulivu huniongoza.
He gives me true peace and tranquility.
Ananipa amani ya kweli na utulivu.
The combination of green pastures and quiet waters portray God's refreshing care for a weary soul.
Tukiunganisha hayo mambo mawili, majani mabichi na maji ya utulivu, tunapata hii Mungu kutuhuisha.
Majani mabichi na maji ya utulivu. Yes, God's refreshing care in our lives.
Mungu hutuhuisha
In our busyness of daily life,
katika zile shughuli zetu za maisha.
let's pause and allow our shepherd to lead us to places of quietness and renewal.
Tuchukue muda kidogo wa kutulia na kumruhusu mchungaji wetu huyu atupeleke katika mahali ambapo tutahuishwa tena.
God desires to give us moments of rest and rejuvenation.
Mungu anatamani kutupa nyakati za pumziko na kuhuishwa.
Unajua kuna matatizo mengine kwenye maisha ufikage tu mahali uyaache kama vile hayapo, alafu amua tu kuishi maisha yako at least for a moment, achana na hayo matatizo.
You know, there are some problems in your life. You just need to reach a moment where you just neglect and lead your life as if they don't exist.
Am I speaking with human beings like me?
Je, nazungumza na wanadamu kama mimi?
Sometimes we fret so much about the things that are not right in our lives and we forget to enjoy the things that are already right.
Wakati mwingine tunahangaika mno kwenye maisha yetu na yale mambo ambayo hayako sawa kwa kiasi kwamba tunasahau kufurahia mambo ambayo yako sawa kwenye maisha yetu.
Mimi jamani mwenzenu nimefikaga mahali naamuaga tu hivi na shut up, sihangaiki, nasemaga hata kufa mtu.
I have reached this moment when I'll just shut up and just lead on my life and say, nobody will die.
Alafu unajua watu wanaotunyimaga amani kwenye maisha yetu wakati mwingine ni watu wengine.
And you know, sometimes those people who cause us to lack peace are other people.
Huyu anakuja na hili, sina hili, nifanyie hili, huyu kanifanyia hivi, huyu kabisa kama chora picha kama vile watu wanaopigaga camp, unachukua ile hema yako, una zip yourself in, you forget the world that surrounds you.
Nipata picha ya mtu ambaye anakaa kwenye hema, anaingia ndani, anajifungia na kusahau yote ambayo yanamzunguka.
Unasema hata kufa mtu, kesho nitawakuta na matatizo yao, nitashughulika nao kesho. Leo sasa hivi I want to live my life.
You know what? Nobody will die. I'll raise up tomorrow and deal with all their problems, but for now, nitaishi maisha yangu.
Wazazi hata watoto wakati mwingine, mami, mami, ye, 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 mami, niache kidogo.
Even for parents, if you have stubborn kids, you just tell them, leave me for a moment.
Hawatakufa.
They won't die.
I'm serious.
Namaanisha,
Unajua unaweza ukachanganyikiwa.
you might go crazy.
If you try to attend to every situation in your life that calls for your attention.
Kama ukijaribu kushughulika na kila jambo kwenye maisha yako ambalo linahitaji wewe uwepo pale kwa ajili yake.
Hata kazini.
Even if in your working place, even in your business.
Hata kwenye biashara yako. Sio kila assignment, kila mteja ushughulike naye wakati huo huo.
Not every customer you're supposed to deal with them at the moment.
Jifunze kitu inaitwa kwenye maisha kuweka vipaumbele, set priorities.
Learn something in life that is called setting priorities.
Huyu huwa ni msumbufu tu, huyu achana naye kwanza.
This one is stubborn, just leave him there.
Si wapo kila wakati yeye, alafu anakuuliza maswali ambayo angetulia tu kidogo akatumia akili yake angepata jibu.
They are there, right? They might be calling you for things that if they will sit down for a moment, they will have got solutions.
There are people in life who want to use others' brains to think.
Kuna watu kwenye maisha wanatumia akili za watu wengine kufikiri.
They don't want to use their own brain, they want to use your brain to think.
Hawataki kusumbua bongo zao kufanya kazi, anataka atumie akili yako.
Now imagine you are at a workplace, you have 5 people who want to use your brain to think.
Sasa fikiri upo kazini, una watu watano wanataka watumie ubongo wako wewe kufikiri.
Hivi boss ulisema hii faili nikishaandika niweke wapi tena?
You said, where am I supposed to take this file after writing it over?
Yule mteja alipiga nimwambieje tena?
And about that customer who called, what should I tell them?
Come on, use your brain.
Tumia fahamu zako.
He leads me beside quiet waters.
Huniongoza kando ya maji ya utulivu.
That includes quieting those that are bringing in a lot of noise to me from the outside.
Hiyo inamaanisha kunyamazisha yale mambo ambayo yananiletea kelele kutoka nje.
Are we talking, people of God?
Tunazungumza pamoja watu wa Mungu.
Number 4, under God as my shepherd, I shall not lack life.
Jambo la nne hapo tunazungumza kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na uzima.
Sitakosa maisha, yani tatanua yani.
Sitakosa maisha.
Hallelujah.
Amen.
The good shepherd restores my soul.
Mchungaji mwema huisha nafsi yangu.
This is a picture of both physical and spiritual renewal.
Na hiyo ni taswira ya kuhuishwa kimwili na kiroho pia.
The Lord restores our physical health.
Mungu hurejesha afya miilini mwetu.
He is our Jehovah Rapha.
Yeye ni Jehova Rafa kwetu.
He heals us.
Anatuponya sisi.
He restores us.
Anarejesha uzima.
He renews us. He rejuvenates us.
Anatuhuisha tena.
And also he quickens us spiritually.
Anatuhuisha upya. Lakini pia anatutia nguvu kiroho.
Number 5, under God as our shepherd,
Jambo la tano, chini ya Bwana ni mchungaji wangu,
I shall not lack guidance.
sitakosa kuongozwa.
Because I have him as my shepherd, I shall never lack guidance.
Kwa sababu ninaye yeye kama mchungaji wangu, sitakosa kuongozwa na yeye.
David wrote, the Lord guides me in paths of righteousness.
Daudi anaandika, Bwana huniongoza katika njia za haki.
Now, I need to explain that a little bit because the Swahili, even both the Swahili and English miss a little bit the nuance of the word.
Naomba nielezee kidogo hapo kwa sababu tafsiri tulionayo kwa lugha zote mbili imekosa ile maana halisi ya neno hili.
When you go to the original language, the word is not really that sense of bringing you to that place of righteousness, being right with God or uprightness, no.
Ukienda katika ile lugha halisi, neno hilo lilotumika hapo halina maana kwamba uniongoza katika njia za haki kama haki.
But it has this sense of right or straight, the right path, a straight path as compared to crooked, meandering paths.
Inamaanisha kwamba Bwana huniongoza katika njia iliyonyooka, iliyo sahihi, si njia ambayo imepinda huku na kule.
So the basic need, the basic meaning there is that he leads me in the right path that takes me straight to my destination.
Maana halisi hapo ni kwamba Bwana huniongoza katika njia sahihi ambayo hunipeleka moja kwa moja kwenye hatima yangu.
I will not miss the mark.
Sitakosa hatima yangu.
I will not miss the point.
Sitakosa pale ambapo Mungu amekusudia.
Because he guides and leads me in the right path
Kwa sababu yeye huniongoza kwenye njia iliyo sahihi
that takes me directly to where I am supposed to be.
ambayo hunipeleka Moja kwa moja pale ambapo nimekusudiwa kuwepo.
Sheep often lack a sense of direction.
Kondoo mara nyingi huwa wanakosa mwelekeo.
They can meander and wander away from the straight path.
Wanaweza wakazunguka na kuzunguka katika njia ambayo imenyooka wakaiacha.
It takes a shepherd to bring them to the right direction,
Kwa hiyo inamhitaji mchungaji ili aweze kuwaongoza kwenye njia iliyo sahihi,
to the right path.
katika njia iliyo sahihi.
In the same manner for us believers,
Kwa namna hiyo hiyo kwetu sisi waamini,
God, by His word and by His Spirit,
Mungu kwa neno lake na kwa Roho wake
He guides us in the right way.
anatuongoza katika njia iliyo sahihi.
Haven't you ever been in a meeting where things are not right and you want to set them right and you ask God, give me a word that will put things right here?
Je, umeshawahi kujikuta huko kwenye kikao ama mahali ambapo mambo hayako sawa sawa na ukamuomba Mungu, naomba unipe namna sahihi ya kufanya mambo hapa?
Haven't you ever been in a family that is fighting over this and that, and you need the wisdom of God to guide them in the right direction?
Haujawahi kujikuta upo labda kwenye mambo na shughuli za kifamilia na watu wanagombana hapa na pale na ukamuomba Mungu akupe suluhisho la mambo hayo?
God leads you in the path of righteousness, in the right path, in the right direction.
Mungu anakuongoza katika njia iliyo sahihi.
That's why David says, I shall lack nothing.
Ndio maana Daudi akasema sitapungukiwa na kitu.
Because when it is time to make decisions that chart out direction for life, God can give you the wisdom to make that decision.
Kwa sababu inapofika wakati wa kufanya maamuzi ambayo yanaamua mwelekeo wa maisha yako, Mungu atakupa hekima ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
So God guides us.
Kwa hiyo Mungu hutuongoza.
And David says, for his name's sake.
Na Daudi anasema kwa ajili ya jina lake.
That means for his own glory.
Hiyo inamaanisha kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
Everything God does for you and through you is for his glory.
Mambo yote ambayo Mungu anafanya kwa ajili yako na kupitia wewe ni kwa ajili ya utukufu wake.
And even as believers, when we wander off the way sometimes, by his grace, he brings us back to the right path.
Na kama waamini, hata ule wakati ambao tunatembea nje ya neema yake, Mungu huturudisha katika njia iliyo sahihi.
Number 6, I shall not, because he is my shepherd, I shall not lack safety.
Jambo la sita,
Verse 4.
kwa sababu yeye ni mchungaji wangu, sitakosa salama ama ulinzi.
David portrays the shepherd as being able to protect his sheep even in the moments of greatest danger.
Daudi anamwelezea mchungaji kuwa na uwezo wa kuwalinda kondoo zake hata kipindi cha hatari kuu.
In verse 4 he says, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Kwenye mstari ule wa 4 anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
The other thing that I need to explain for you to understand is the meaning of the shadow of death.
Jambo jingine ambalo naomba nikuelezee ili uelewe ni uvuli wa mauti.
In ancient Israel, as shepherds led their sheep to grazing pastures,
Katika kipindi kile cha kale kwenye jamii ya wana wa Israel, mchungaji anapokuwa anaongoza kondoo zake,
sometimes they would pass through deep valleys.
wakati mwingine wanaweza wakapita kwenye mabonde makubwa.
Think of Makorongo, wadis.
Fikiria kwa habari ya makorongo.
And sometimes they are so deep down
Na wakati mwingine yanakuwa yana kina kikubwa sana kwenda chini,
in such a manner that the slopes of the valley or the cliffs are so high up
kiasi kwamba ile miamba inakuwa imesimama kwa juu sana,
to the extent that the cliffs and the high slopes obstruct sunlight from shining deep into the deep valley.
Kwa kiasi kwamba ile miamba inakuwa inazuia ule mwanga wa jua usiweze kumulika kule bondeni chini.
So down in the valley, in the deep korongo, it's very dark.
Kwa hiyo ndani ya lile bonde kwenye makorongo kunakuwa na giza totoro.
And sometimes it takes the shepherd to ensure that he is guiding every single sheep in the flock to walk in the right path until they are finally out of that dark valley.
Kwa hiyo wakati mwingine itamuhitaji mchungaji kumwongoza kondoo mmoja mmoja katika njia iliyo sahihi ili kwamba waweze kutoka katika hilo bonde.
And sometimes one sheep may stray away from the rest of the flock, and because it is dark in there, get lost and finally dies. And therefore, that's why it is called the valley of the shadow of death. That shadow that the cliffs, the slopes cast into the bottom of the valley.
Na wakati mwingine katika hilo giza kondoo mwingine anaweza akapotea akatoka kwenye kundi la kondoo wote na hivyo kumsababisha apotee ama hata afie huko. Ndio tunapata hili neno uvuli wa mauti, kwa maana ile miamba ambayo imeinuka juu sana na kuzuia mwanga wa jua usifike kwenye hilo bonde.
So the shadow of death really means a very deep shadow or a deep darkness.
Kwa hiyo bonde la uvuli wa mauti inamaanisha sehemu ambayo ina giza nene.
Yes, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you follow?
Tuko pamoja.
The valley of the shadow of death in our lives as believers represents the uncertainty of life.
Bonde la uvuli wa mauti kwetu sisi kama waamini inaweza ikawa inaelezea zile nyakati za sintofahamu,
Those difficult experiences of life that make us afraid, and even sometimes that may include death.
vile vipindi vigumu sana vya maisha ambavyo vinaweza vikatuletea hofu ama hata wakati mwingine kututishia kwa kifo.
And it basically means that even though we may be walking in the right path, the straight path, we are walking right with God.
Na hii inamaanisha kwamba ingawa tunatembea tuko sawasawa na Mungu, tupo kwenye njia iliyo sahihi,
Sometimes our very own righteousness, our very own efforts to live right with God would take us through the valley of the shadow of death.
wakati mwingine zile jitihada zetu za kuwa na haki mbele za Mungu ama kuishi sawa na Mungu zinaweza kutupelekea katika hili bonde la uvuli wa mauti.
That means they may take us through the darkest moments of our lives.
Inamaanisha inaweza ikatupeleka katika maeneo ya maisha yetu ama nyakati ambazo zinakuwa na giza nene.
Sometimes, for instance, in our places of work, we may be victimized, not because we have done anything wrong, but because we have sided with the truth.
Wakati mwingine hata kwenye maeneo yetu ya kazi tunaweza kuonewa, sio kwa sababu tumekosea, lakini ni kwa sababu tumesimama pamoja na kweli.
Now David says,
Sasa Daudi anasema hivi,
even though I find myself walking down the valley of the shadow of death,
hata ninapojikuta ninatembea kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa uovu.
I shall fear no evil. Why?
Kwa nini?
Because you are with me.
Kwa sababu wewe upo pamoja nami.
The presence of God is assured us even in our valley moments.
Uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi hata katika zile nyakati tuko bondeni.
Hajasema hatutapita mabondeni.
He did not say that we shall not pass through the valleys.
Anamaanisha kabisa kuna nyakati ataruhusu tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti.
He means that there are moments he's going to allow us to pass through the moments of shadow of death.
Lakini kuna kitu ametuahidi, nitakuwa pamoja na wewe.
But there is something he has promised us. He is going to be with us.
And if God be with us, who can be against us?
Na kama Bwana akiwa upande wetu, je, ni nani atakayesimama kinyume nasi?
He has promised us his ever-abiding presence.
Mungu ametuahidi uwepo wake udumuo milele,
Because it is He who will have to guide us through the valley of the shadow of death.
kwa sababu ni yeye ambaye atatuongoza katika hilo bonde la uvuli wa mauti.
And I want to tell you, the guidance of God
Na nataka nikwambie uongozi wa Mungu
goes together with the presence of God.
unaenda sambamba na uwepo wa Mungu.
And once the presence of God is with you,
Na uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja nawe,
you have nothing to fear.
hauna chochote cha kuogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when he called Moses to send him to tell Pharaoh, let my people go.
Unajua alipomuita Musa na kumwambia nenda kwa Farao ukamwambia waache watu wangu waende.
You remember Moses argued with him.
Unakumbuka Musa alikuwa na mabishano kidogo na Mungu.
Basically telling God, Lord, I don't think you have the right person for the task.
Kimsingi akimwambia, unajua Mungu, sidhani kama mtu uliyemchagua ndiye sahihi kwa kazi hii.
First off, I stutter.
Cha kwanza nina kigugumizi,
Second off, I am a murderer, a fugitive, wanted in Egypt for murder.
lakini jambo la pili mimi ni mkimbizi na muuaji ninayetafutwa huko Misri, na unanituma nirudi huko.
And you are sending me back there. Thirdly, your own people, the Israelites,
Jambo la tatu, watu wako wenyewe wana wa Israeli
they are a stubborn, stiff-necked people.
ni watu wenye shingo ngumu, wasumbufu.
When I appear before them telling them God has sent me to deliver you out of Egypt, they will ask me, what is the name of that God who sent you to us?
Nitakapokwenda mbele yao na kuambia kwamba Mungu amenitokea na kunituma nije niwaokoe kutoka Misri, wataniuliza ni nani aliyewatuma.
In Exodus chapter 3,
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 12.
verse 12, God tells Moses,
Mungu anamwambia Musa,
I will be with you
mimi nitakwenda pamoja nawe,
and tell my people Israel.
nawaambie watu wangu Israel.
Verse 14, my name is I am who I am.
Mstari wa 14, jina langu ni Niko ambaye niko.
That name has many meanings, but one of them is that I am an ever-present God.
Jina hilo lina maana nyingi, lakini mojawapo ni kwamba mimi ni Mungu niliyepo nyakati zote.
I am always with you.
Niko pamoja nawe wakati wote.
People of ICC, I don't know what you are going through right now.
Watu wa ICC, sijui unapitia jambo gani wakati huu.
I don't know whether you are lying in green pastures.
Sijui labda umelala kwenye majani mabichi.
I don't know whether you are walking by the still waters of your life.
Sijui kwamba unatembea katika maji ya utulivu ya maisha yako.
I don't know if you are down the valley of the shadow of death.
Sijui kama upo katika bonde la uvuli wa mauti.
I know none of that.
Mimi sifahamu hayo yote.
But there is one thing that I know, and that I will tell you.
Lakini kuna jambo moja ambalo nalijua, na hilo nitakueleza.
I am who I am is with you.
Niko ambaye niko yuko pamoja nawe, yuko pembeni yako, anatembea pamoja nawe.
He is by your side. He is walking with you. I am who I am is with you.
Niko ambaye niko yuko pamoja na wewe.
He is your God.
Yeye ni Mungu wako,
He is your shepherd.
yeye ni mchungaji wako, yeye ni kiongozi wako, yeye ni mlinzi wako,
He is your guide. He is your protector. He is your provider.
yeye ni mpaji wako,
He is your sustainer.
yeye anakutunza.
Your life is in his hands.
Maisha yako yako mikononi mwake.
You shall not die, but you will live to declare the mighty works of God.
Hautakufa, lakini utaishi kutangaza matendo makuu ya Mungu.
Even though I walk through the valley of the shadow of death,
Hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
I shall fear no evil.
sitaogopa mabaya,
For you, I am who I am, is with me.
kwa sababu wewe niko ambaye niko uko pamoja nami.
Hallelujah.
Haleluya!
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe, hauko peke yako,
You are not alone. As long as your child,
kwa sababu tu wewe ni mwana
you have believed in his son Jesus.
na umemwamini mwana wake Yesu Kristo.
John 1:12 says,
Yohana 1:12 inasema,
to those who have believed in him,
na wale wote waliomwamini
He has given them the right to become the children of God.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Those who believe in his name.
wale ambao wameliamini jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, you may pass through the darkest moments of your life,
Kweli unaweza ukapita katika masaa ama wakati wa maisha yako ambao ni giza, lakini huna haja ya kuhofu,
but there is no need to fear. For even in the midst of the greatest danger,
kwa sababu hata katikati ya hatari kuu,
the Lord your God, your shepherd,
Bwana Mungu wako, mchungaji wako, yuko pamoja nawe.
is very present with you. He will guard and guide you.
Atakulinda na kukuongoza.
He will protect you from all evil.
Atakulinda na kila uovu.
And David adds these words, your rod and your staff, they comfort me.
Na Daudi anaongeza maneno haya, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Now I need to explain the essence of rod and staff for you to understand what David is saying.
Niwaelezee gongo na fimbo kazi yake ilikuwa nini ili uweze kuelewa Daudi alichosema.
A shepherd in Israel usually carried a rod and a staff.
Kule Israeli mchungaji mara zote alikuwa anabeba gongo na fimbo.
A rod was usually a club made from oak tree.
Gongo linakuwa na kama umbo la rungu,
Ni rungu. Basically ni rungu.
ni rungu.
And that was a tool used for defending and protecting the flock against wild animals.
Na hiyo ilikuwa ni zana ambayo angeitumia ili kuwalinda wale kondoo ama kundi la mifugo kutoka katika wanyama hatari wa kule mwituni.
A shepherd would use that to fight the animals that would want to hurt the sheep.
Kwa hiyo mchungaji angetumia hilo rungu kwa ajili ya kupigana na hao wanyama.
And a staff was usually bent and hooked at the end.
Na fimbo ilikuwa iko kama ndoano hivi mwishoni,
It was used for control.
inatumika kwa ajili ya kutawala ama kuongoza.
If a sheep was caught in the thickets, the shepherd would use that to pry the sheep out of the thicket.
Kama kondoo angeweza kuwa amenasa kwenye vichaka huko, yule mchungaji angetumia ile fimbo kumtoa huko alikonasa.
If the path was narrow, the branches of the thorny trees were blocking the way for the sheep, the shepherd would use that to pull the branches away and make a clear way for the sheep to pass.
Na kama wanapita kwenye njia ambayo ni nyembamba, imesongwa songwa na miba na majani, mchungaji angetumia ile fimbo yake kusogeza ile miba na majani ili kutengeneza njia kondoo waweze kupita.
Sometimes he would even use it to pick and drive away snakes from the sheep.
Wakati mwingine angeweza hata kutoa manyoka pembeni ama kuacha kondoo wawe salama.
So the rod is for protection.
Kwa hiyo gongo ni kwa ajili ya ulinzi
Gongo. The staff is for control and guidance.
na fimbo ni kwa ajili ya kuongoza.
And the rod and staff represents God's constant vigilance over us. He watches over us.
Na gongo na fimbo vinaelezea namna ambavyo Mungu anatutazama wakati wote.
He brings us comfort by way of his very personal presence as he continues to involve himself with our lives.
Mungu anatufariji kwa namna ambavyo uwepo wake uko pamoja nasi na anavyojishughulisha na mambo ya maisha yetu.
Therefore, in moments of fear and uncertainty,
Kwa hiyo katika zile nyakati za sintofahamu na woga ama hofu,
let us cling to the promise of his ever-abiding presence with us.
tuendelee kushikamana na ile ahadi ya uwepo wake udumuo kwenye maisha yetu.
His name, our Lord, is Emmanuel, the God who is with us.
Jina lake Mungu wetu ni Emmanuel, Mungu aliye pamoja na sisi.
He walks beside us every step of the way.
Anatembea sambamba na sisi katika kila hatua tunayochukua.
So you have nothing to worry.
Kwa hiyo hauna cha kuogopa.
Now, quickly, I want us to look at God as our host.
Kwa haraka sana tuangalie Mungu kama mwenyeji wetu.
Verses 5 and 6.
Mstari ule wa 5 na wa 6.
The psalmist also represents God as, I mean his relationship to God as a guest to his gracious host.
Mtunga Zaburi anaelezea mahusiano yake na Mungu kama mahusiano ya mgeni na mwenyeji.
And in that relationship,
Na katika mahusiano hayo
we don't lack any provision.
hatukosi upaji,
We don't lack any goodness.
Hatupungukiwi na wema wote,
We don't lack any eternal blessing.
hatupungukiwi na baraka za milele.
So God is my host and I am his guest.
Kwa hiyo Bwana ndiye mwenyeji wangu na mimi ndiye mgeni wake.
We see now David shifting from the shepherd-sheep metaphor to the host-guest imagery.
Tunamwona Daudi anatoka kuelezea mahusiano ya Mungu kama mchungaji na kondoo, anaenda katika taswira hii ya mgeni na mwenyeji wake.
A gracious host would meet every need of his guests.
Mwenyeji mkarimu atakutana na mahitaji yote ya mgeni wake.
So David declares, telling God, you prepare a table before me in the presence of mine enemies.
Daudi anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
I like the phrase, in the presence of mine enemies.
Ninapenda sentensi hiyo, katika uweponi ama machoni pa watesi wangu.
The Lord vindicates his servants in the presence of their enemies.
Mungu anawaonyesha watu wake katika uwepo wa adui.
Expressed here are the adversities of life.
Hapa yanaonyeshwa mambo mbalimbali ya maisha,
What bad things that happen to us in life.
mambo magumu ama yale mabaya ambayo yanatokea kwenye maisha yetu,
Enemies that have bad intentions against us.
adui ambao wana kusudi lisilo jema juu ya maisha yetu.
But also demonstrated here
Lakini hapa pia tunaelezwa
is God's care, protection, and provision for his people right in the midst of all these adversities.
kwa habari ya ulinzi, upaji pamoja na jinsi Mungu anavyowatunza watu wake katikati ya mambo hayo.
David was surrounded by many enemies who sought to harm him.
Daudi alikuwa amezungukwa na maadui wengi waliotafuta kumharibu, kumwangamiza.
But he knew that God was with him for his own good, supplying all his needs as a host cares for his guests.
Lakini alijua kwamba Mungu yuko pamoja naye kumtendea wema na kumpatia mahitaji yake yote kama mwenyeji afanyavyo kwa mgeni wake.
And this again underlines the central theme of Psalm 23.
Na hiyo tena inapigia mstari kiini cha Zaburi ya 23,
That even under the most adverse circumstances of life, in the presence of threatening enemies, God's people lack nothing.
ya kwamba hata katikati ya hali ngumu za maisha ama unapokutana na maadui wanaotutishia, bado Mungu yupo na watu wake na hawatapungukiwa na chochote.
So because God is my gracious host,
Kwa hiyo kwa sababu Mungu ndiye mwenyeji wangu mkarimu, mwenye neema, mpaji,
Mpaji, I shall not lack any provision.
sitapungukiwa na chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
It was customary for a loving guest to provide oil, I mean host to provide oil for their guests to refresh them from a long journey.
Ilikuwa ni utamaduni wao kwa mwenyeji kumpatia ama kumwekea mafuta, kumpaka mafuta mwenye mgeni wake kichwani ili kuweza kumpatia ile hali ya burudiko na pumziko.
So David declares, you anoint my head with oil.
Kwa hiyo Daudi anatangaza kwamba umenipaka mafuta kichwani mwangu,
Speaking of the Lord's ministry of reviving his weary soul,
akizungumza kwa habari ya ile huduma ya Mungu kuhuisha nafsi yake iliyochoka,
especially when surrounded all over by enemies who wanted to destroy him.
hasa hasa kipindi ambacho amezungukwa na maadui ambao wanataka kumwangamiza.
It is the presence of God that invigorates him
Ni uwepo wa Mungu ambao unamtia nguvu kusimama tena
and renew him for the demands of his life.
na kumpa nguvu ya kupambana na mambo ya maisha yake.
You anoint my head with oil.
Umenipaka mafuta kichwani mwangu,
You refresh me with your presence.
unanihuisha na uwepo wako.
Jamani, katika maisha tunafikaga mahali pa kuchoka.
In life we pass through the moments when we are tired and weary.
We are human.
Sisi ni binadamu.
Mimi wakati mwingine nachoka mpaka hata nachoka kuongea na mke wangu.
There are times I get so tired even to speaking with my wife.
Mnamuona anavyonitazama?
You see how she's looking at me.
Because many times I have told her, honey, I'm really tired.
Mara nyingi nimemwambia, mpenzi, Nimechoka mno.
Can you just leave me alone for a minute?
Unaweza ukaniacha peke yangu kwa saa kidogo?
Unajua wenzetu hawa wao wamejaliwa benki yao ya maneno haifilisikagi.
And you know women are very rich in words. They never run short of words.
Na sisi wanaume kuna wakati fulani tunafikaga certain point we can't take any word. Na kina mama mkijuaga hili, magomvi mengi kati yetu yatapungua.
And as men, we reach at a moment when we don't want to talk anymore.
Najua nawapa semina ndoa ya bure, hamnilipi hata ndururu. Kuna mahali mwanaume anafikaga kichwa chake kina jam, hataki kusikia neno lolote, mwache wakati huo.
There are moments men needs to hear no words. Just leave them alone for that moment.
We get tired sometimes.
Tunachoka wakati mwingine.
We need the refreshing presence of God.
Tunahitaji uwepo wa Mungu unaoburudisha.
We need to hear his inner whisper,
Tunahitaji kusikia ile sauti yake ya ndani ikitunong'oneza,
reassuring us that we are his children and he is our God and our shepherd.
akituhakikishia kwamba sisi ni watoto wake na yeye ni Bwana na mchungaji wetu.
You anoint my head with oil.
Umenipaka mafuta kichwani mwangu.
You revive me.
Umenihuisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the word there means plentiful pouring out of oil.
Na
God pours out the oil on your head in excess.
neno hilo linamaanisha kumwagiwa mafuta mengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And David further testifies,
Daudi anaendelea kushuhudia,
not only do you anoint my head with oil,
sio kwamba tu umenipaka mafuta kichwani pangu,
not only do you quicken and rejuvenate and refresh me
sio tu kwamba unanihuisha na kunitia nguvu mwili wangu ninapokuwa nimechoka, lakini angalia,
when I am tired, but look, my cup runneth over.
kikombe changu kinafurika,
My cup is overflowing,
kikombe changu kinafurika,
referring to the endless supply of God's grace.
akimaanisha upaji wa Mungu na neema yake.
God's grace is endless.
Neema ya Mungu haina ukomo
Its supply is limitless.
na upaji wake hauna kikomo.
Abundant supply of God's grace.
Upaji uliokithiri wa neema ya Mungu
Even in the difficult situations of life,
hata katika nyakati ngumu za maisha.
God is the infinite source of all that we need
Mungu ndiye chanzo cha vyote tunavyohitaji katika maisha,
to live a victorious life even in difficult situations.
kutuwezesha sisi kuishi maisha ya ushindi hata katika nyakati zilizo ngumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now David is concluding.
Sasa Daudi anahitimisha,
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when he found himself in life-threatening situations,
Hata alipojikuta katika mambo magumu ya maisha yanayotishia uhai wake,
still he declares, surely goodness and mercy
bado alitangaza, hakika wema na fadhili zako
shall follow me
zitanifuata
all the days
siku zote,
za maisha yangu.
all my life.
Through thick and thin, in every extremity of life,
Katika nyakati nzuri na zilizo mbaya za maisha yetu,
God's blessings were chasing David.
baraka za Mungu zilikuwa zinamfukuzia Daudi.
David was not chasing the blessings.
Daudi hakuwa anazikimbiza baraka.
The blessings were chasing David.
Baraka zilikuwa zinamkimbiza Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Surely goodness and mercy
Hakika wema na fadhili
shall follow me all the days of my life.
zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Instead of looking at the pursuing enemy,
Badala ya kuwatazama maadui wanaonikimbiza,
David does not say my enemies are pursuing me.
Daudi hajasema adui zangu wananikimbiza.
David is declaring
Daudi anatangaza kwa ulimwengu wote, hata kwa maadui zake, wema wa Mungu,
to the whole world, even to his enemies, the goodness of God, the Mercies of God.
Fadhili za Mungu.
The love of God is chasing me.
Neema ya Mungu inanikimbiza.
God is after me.
Mungu yuko pamoja nami.
I am protected.
Mimi ninalindwa.
I am not alone.
Siko peke yangu.
Goodness and mercy
Wema na fadhili zake zinanifuata maisha yangu yote.
follows me throughout my life. Hallelujah.
Hallelujah.
That's really the crux of the matter.
Na hiyo ndio msingi wa mambo yote.
And because goodness and mercy follow me,
Kwa sababu wema na fadhili zinanifuata,
I am sure of this.
nina uhakika wa haya.
I shall dwell
Mimi nitakaa katika nyumba ya Bwana milele.
in the house of the Lord forever. The house of the Lord represents the presence of God.
Nyumba ya Mungu inawakilisha uwepo wa Mungu.
I am continually hidden, covered up within the presence of God.
Siku zote nimetunzwa, ninalindwa, nimefunikwa na uwepo.
I shall fear no evil.
Sitaogopa mabaya.
What can you do to me?
Waweza kunifanya nini?
The love of God engulfs me.
Upendo wa Mungu umenizunguka.
I am dwelling in the presence of God.
Nimekaa katika uwepo wa Mungu.
Now, and even though I die,
Sasa na hata nitakapokufa,
I am assured of this.
nina uhakika wa jambo hili.
I will be with my shepherd forever.
Nitakuwa na Bwana wangu mchungaji milele.
This is the hope we have in Christ Jesus.
Hili ndilo tumaini tulilonalo ndani ya Kristo Yesu.
So, child of God, I declare to you this morning, you are not alone.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nakutangazia asubuhi ya leo, hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
I don't know what you are going through, but nonetheless, you are not alone.
Sijui unapitia nini, lakini jua kwamba hauko peke yako.
God is your shepherd.
Mungu ni mchungaji wako.
God is your guide.
Mungu ndiye kiongozi wako.
God is your protector.
Mungu ndiye mlinzi wako.
God is your provider.
Mungu ndiye mpaji wako.
The I am who I am is with you.
Mimi yeye niko ambaye niko, yuko pamoja nawe.
Yes, you may be walking through the valley of the shadow of death.
Waweza kuwa unapita kwenye jamba la uvuli wa mauti.
It may be sickness in your body.
Yaweza kuwa magonjwa kwenye mwili wako.
He is your healer.
Yeye ndiye mponyaji.
Maybe economic difficulty.
Unaweza kuwa na uchumi mgumu.
He is your provider.
Yeye ndiye mpaji wako.
Maybe enemies are coming against you left, right, and center.
Labda maadui wanakuja kinyume nawe, mbele, nyuma na katikati.
He vindicates you.
Mungu anakuinua na kutetea.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu,
I shall not be in want.
sitapungukiwa na kitu.
Why don't we stand up before him?
Waweza ukasimama pale ulipo.
Take a moment to worship him.
Thank you, Jesus. Chukua muda kadhaa na umwabudu Mungu.
Take a moment to thank him
Kuwa na muda wa kumshukuru Mungu
that he is your shepherd.
kwamba yeye ni mchungaji wako.
Hii ni zaburi ambayo tumeisema mara nyingi bila kutafakari maana yake ni nini.
This is the psalm that we have spoken so many times without meditating what's really mean.
But I do hope this now helps you get a deeper sense of what is happening in Psalm 23.
Lakini naamini leo umeweza kupata uelewa wa kile ambacho kipo kwenye Zaburi hii.
It is not a cliche. It's not a mere declaration of empty words.
Sio jambo tu la kutangaza mambo matupu.
It is very true.
Ni kweli.
Our God indeed is our shepherd.
Ni kweli kwamba Mungu wetu ndiye mchungaji wetu.
He provides for us.
Anatupa mahitaji yetu.
He prepares a table for us in the presence of our enemies.
Anaandaa meza mbele ya adui zetu.
Yeye ni mtetezi wako.
He is.
Wakati mwingine jifunze kunyamaza, umwache yeye akutetee.
Sometimes just learn to stay still and quiet and let him fight your battles.
Wakati mwingine watu watasema umesema ambacho hujasema.
Some people will say that which you did not say.
Watasema umefanya ambacho hujafanya.
They will say you have done that which you haven't done.
Watasema uko vile ambavyo hauko.
They will say you are the way you are not.
Wakati mwingine huhitaji kuwajibu.
Sometimes you don't need to respond to them.
Nyamaza, mwache mchungaji wako aandae meza mbele yako machoni pa watesi wako.
Just stay quiet and let your shepherd, let him prepare a table before you in the eyes of your enemies.
I don't know where you are this morning,
Mimi sijui uko wapi asubuhi ya leo,
but it is my sincere belief that somehow at some point this psalm speaks to you.
lakini naamini kwa namna fulani Zaburi hii inazungumza na wewe,
And I want you to come before God
na nataka uende mbele Za Mungu
With your faith quickened,
na imani yako ikiwa imehuishwa,
knowing that He is your shepherd,
ukijua kwamba yeye ni mchungaji wako, Mungu na Baba yetu.
our God and our Father. Akabola taralabasika. Eraroboshe kapataralabakitara. You are our shepherd.
Wewe ni mchungaji wetu.
We declare this day,
Tunatangaza siku ya leo
individually and corporately as the body of Christ, you are our shepherd.
mtu mmoja mmoja na ushirika wa mwili wa Yesu. Wewe ni mchungaji wetu, na kwa sababu wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
And because you are our shepherd, we shall lack nothing. We will have rest.
Tutapata pumziko,
We will be filled and satisfied.
tutajazwa na utoshelevu wako.
You will vindicate us.
Utatupa ushindi,
You will fight our enemies for us.
utapigana na adui zetu kwa niaba yetu, na tutabaki kimya ili tuone wokovu wako.
We shall remain silent and witness your salvation. Father, bless your people.
Baba, wabariki watu wako.
Father, bless your children.
Baba, wabariki watoto wako.
May this word continue to speak to us.
Neno hili liendelee kuzungumza na maisha yetu.
Ramba kotora laba sekaba. Ramba kobolo rekaba taralalaba. Nataka kumkaribisha mtu ambaye una vita vyovyote vinavyoendelea katika maisha yako na unatamani kuja madhabahuni umwambie Bwana, leo na surrender vita hivi kwako, pigana kwa ajili yangu, wewe ndiwe mchungaji wangu.
I want to invite at the altar those people who are passing through battles and difficult moments in their lives, and they want to say, Jesus, fight for me.
Bring your battles before the Lord. Ramba kolela seba.
Lete vita yako kwa Yesu.
Na hisi kuna neema inaachiliwa hapa
There is a grace released in this place
ya kutusaidia katika kuhitaji kwetu.
to help us in this moment of battle.
Bwana, pigana vita vyako.
May God fight your battles.
Bwana akutokee.
May God reveal himself to you.
Inawezekana unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Maybe you're passing through a valley of shadow of death.
Bwana apite nawe.
May God be with you there.
Hebu sema naye.
Just speak to him.
Uko kwenye madhabahu yake.
You are in front of him in the altar.
Mungu mtakatifu, Mungu awezaye.
He is a holy God. He is able.
Hebu naomba utulivu wa vyombo kidogo. Bwana Yesu,
Jesus Christ,
umetuambia kama kusanyiko la watu wako asubuhi ya leo,
you have told us as the communion of your people this morning, you are our shepherd.
wewe ndiwe mchungaji wetu. Na kwa sababu wewe ndiwe mchungaji wetu,
And because you are our shepherd,
hatutapungukiwa na kitu chochote.
we shall lack nothing.
Kwa sababu wewe ni mchungaji wetu,
Because you are our shepherd,
hata tujapojikuta tunapita katika bonde la uvuli wa mauti,
even when we find ourselves passing through the valley of shadow of death, you walk with us.
wewe unapita pamoja nasi. Inawezekana watoto wako hawa,
Maybe your children today,
yuko anayepita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sasa hivi.
there is someone passing through the valley of shadow of death.
Naomba umfunulie uwepo wako.
I pray that you reveal your presence to them.
Naomba umfunulie uwepo wako, akuone katika hali hii.
Please reveal your presence to them. May they see you in that particular situation.
I know you will bring them through.
Na kujua Mungu utawapa mpenyo.
I know you are giving them victory.
Najua utawapa ushindi.
I know you are keeping them safe.
Najua unawapa ushindi.
But I pray that you will open their eyes and cause them to see you
Naomba ufunue macho yao na wasababishe wakuone, ili kwamba wapate pumziko ndani yako, hata katikati ya shida na taabu, katikati ya maumivu, wakuone wewe.
so that they may have rest in you. Even in the midst of the trouble, even in the midst of the pain, may they see you. Baba, waponye wanaohitaji uponyaji
Heal those who need healing.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ninakemea kila ugonjwa, ninavunja nguvu yake katika jina la Yesu Kristo.
I rebuke every disease. I rebuke its power. In the name of Jesus Christ.
Naachilia mafuta ya Mungu juu ya kichwa cha kila mmoja wa wana wa Mungu hawa.
I release the anointing from above upon every one of you here.
Mafuta ya Mungu yavunjayo nira, kila nira ivunjike katika jina la Yesu Kristo.
The anointing of God. May Every yoke be broken in the name of Jesus.
My God and my Father, mambo yaliyokawia kuja katika maisha yao, naamuru yaachiliwe sasa.
Mungu wangu na Baba yangu. All the things that are delaying in their lives, I command them to be released now.
Fursa zilizozuiliwa hazitazuiliwa tena, ziachiliwe katika jina la Yesu.
All opportunity that has been hindered, may they be released. Be released in the name of Jesus.
Milango iliyofunga haitabaki imefunga tena, na iamuru ifunguke katika jina la Yesu Kristo.
All closed doors, they won't stay closed. I command them to be open in the name of Jesus.
I command an open door before you in the name of Jesus.
Ninaamuru mlango ufunguke mbele yako katika jina la Yesu.
Njia zilizopindapinda hazitabaki zimepinda tena, naamuru zinyoke katika jina la Yesu na kumfikisha huyu mwana wa Mungu
All ways that are meandering, they won't stay meandering. I command them to be straight in the name of Jesus. May he lead this child of God
pale ambapo mapenzi yako yanataka afike.
where your will destined them to be.
Baba, uwabariki watu wako.
Father, bless your people.
Ninaomba Zaburi ya 23 iwe kweli katika maisha yao siku ya leo,
I pray this Psalm 23 will be real in their lives.
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit.
Amen.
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 Amen. Kwa sababu ya muda, wakati mnarudi, namuomba Andrew Kibwata.